Vivian ni msichana wa miaka 11 anayesoma darasa la 5 kwenye shule moja ya kata iliyopo pale pale kijijini kwao. Nyumbani kwani Arusha maeneo ya Ngaramtoni, na alikuwa anaishi na mama yake na maisha yao ni ya kupanga. Vivian hakujua kazi anayoifanya mama yake. Mara nyingi mama huyo huondoka usiku majira ya saa 2, kisha anarudi karibu kuna kucha, huku akimwacha mwanaye huyo akilala peke yake nyumbani bila uangalizi wowote. Mwanzoni Vivi ilimuia vigumu sana kulala peke yake, lakini kadiri siku zilivyoenda hatimaye alizoea maisha yale. Kuna wakati mama Vivian hurudi nyumbani na wanaume tofauti tofauti, kisha analala nao kitandani huku wakimwamuru mtoto yule alale kwenye masofa awapishe walale kwa raha. Mwanzoni pia hali ile ilimsononesha Vivian, ila alikuja kuzoea, kwani hali ile ilikuwa inajitokeza mara kwa mara, hivyo akaja kuona ni kawaida kabisa. Matendo yale machafu ya mama Vivian ilimfanya Vivian ajue vitu vingi vya kikubwa, kwani wakati mwingine mama yake hufanya ufuska mbele ya mwanae bila kujali chochote. Hivi mama mbona akifanya huwa analalamika sana, kwani huwa anajisikiaje? Yalikuwa mawazo ya Vivian ambaye alitamani kujua utamu au uchungu anayopataga mama yake, ambapo aliamini kwa vyovyote itakuwa ni utamu, kwani ingekuwa ni uchungu mama yake angeshaachaga wala asingekuwa anafanya hayo mara kwa mara tena na wanaume tofauti. Kila siku alikuwa ni wa kuondoa mipira ya kiume iliyotumika ambayo mama yake anatumia usiku na kutupa tupa ovyo. Siku zilienda hivyo, na siku moja asubuhi wakati anafanya usafi, Vivian aliokota CD nyuma ya kabati lao. Hii CD imetoka wapi wakati hatuna TV? Itakuwa ya Bongo Movie, ngoja nifanye usafi haraka alafu niende zangu kwa kina Harry nikaangalie, Vivi aliwaza hayo, kisha akaendelea kufanya usafi. Alipomaliza kufanya usafi alichukua CD ile na kwenda nayo kwa kina Harry kuiangalia. Harry ni mtoto mwenzake ambapo pia ni majirani, na mara nyingi mchana wakati mama yake hayupo huenda kwa jirani wao huyo kwa ajili ya kucheza na watoto wa rika lake akiwepo Harry pamoja na kuangalia tu. Alifika akagonga geti na kuingia ambapo alimkuta baba Harry bandani anawapa kuku chakula, akamsalimia na kumwambia, "Baba, kuna CD nimeleta tuangalie na akina Harry. Akina Harry hawapo, wameenda tuisheni." Ah, nimeshangaa leo Jumamosi iweje waende shule. Haya baba, niwekee basi mimi niangalie. Hapana, saa hizi sio muda wa kuangalia TV, subiri wenzako warudi. Hapana baba, mama ataninyima, niwekee mimi alafu nitaiacha wakina Harry wakija wataangalia. Mniwekee baba, niwekee, msitaki. Vivian aliomba awekewe angalie hata kama ni peke yake, na baba Harry baada ya kuona mtoto yule anamsumbua sana alimwekea CD ile, na baba yule akaacha alichokuwa anafanya ili angalie CD ile inahusu nini. Kumbe CD ile ilikuwa ya ngono, yaani za kizungu. Wewe mtoto pumbavu sana, laana kama mama yako, nini hii umeleta uangalie na wanangu, toka nje. Baba Harry alianza kumkoromea Vivian kuwa ana tabia mbaya sana, hivyo atoke nje. Vivian alimsikiliza kwa makini kisha akamjibu, "Baba, hii CD sio mbaya, hata mama huwa anafanya hivi hivi, niache niangalie baba. Mtoto mjinga sana, toka nje nimesema." Mabishano makali yalitokea kati yao, mwisho Vivian alifukuzwa nje, ila baba Harry akabaki ndani akiendelea kuangalia video ile chafu inaelekea. Alitokea kuipenda kwani hakubanduka pale sofani zaidi ya kumkoromea Vivian aende nyumbani. Vivian alikuwa amesimama barazani huku anamlalamikia baba yule kuwa ampe CD yake, la sivyo hataondoka pale. "Baba, nipe CD yangu, usiponipa mimi siondoki hapa," alisikika Vivi akilalamika. Baba Harry kadiri alivyokuwa anaangalia CD ile, akili zake zilianza kumtuma vibaya, yaani kutokana na video ile maruhani ya ngono yalishampanda na sasa zilikuwa zinamtuma afanye mapenzi, na alipofikiria sana akaona bora ambake Vivian. "Wewe Vivian, umesema mama yako huwa anafanya kama hawa watu kwenye hii CD." Ndiyo, yaani hivyo hivyo, na analalamika hivyo hivyo, kumbe huwa anaiga hapa. Haya, njoo uangalie, sina tatizo na wewe, mimi nipo chumbani kwangu. Vivian bila kujua aliingia ndani akakaa kwenye sofa akawa anaangalia video ile. Wakati amenogewa na CD ile, baba Harry alitoka chumbani na kufunga mlango. Vivian alimshangaa baba yule, na kilichomshangaza zaidi ni kwamba alikuwa amefunga taulo tu na hakiwa amevaa kitu kingine zaidi.
Alimfuata Vivian pale sofani na hata bila kuuliza alianza kumvua nguo zake kwa fujo. Wakati anaendelea kumvua mtoto yule nguo tayari kwa kumwingilia, mara lile shuka alilokuwa amejitanda baba yule likadondoka, hivyo akabaki mtupu. Vivian hakuwa mbishi hata kidogo, jambo lililomshangaza baba Harry na alifurahi zaidi kwani lengo lake litatimia kirahisi sana kuliko alivyotegemea. Walipobaki wote watupu wakati baba Harry anataka kuanza mambo, Vivian alimuuliza, "Unataka tufanye kama mama anavyofanyaga?" Ndio Vivian, tanua miguu basi kidogo. Sawa, ila wanaanzaga hivi. Vivian aliposema hayo, kufumba na kufumbua, alishika dunduso ya baba Harry akaiweka mdomoni kwake na kuanza kuinyonya. Baba Harry alishangaa sana na alitamani amwambie aache, ila alishindwa, hivyo akabaki anakoroma kwa raha alizokuwa anahisi huku ameshika kichwa kama mtu aliyesikia taarifa za msiba au aliyepoteza kitu cha thamani kubwa. Ameishi na mke wake miaka mingi ila hakuwahi kufanyiwa hivyo hata siku moja, na sasa anafanyiwa na mtoto mdogo wa miaka 11. Vivian alipomaliza alikaa mkao mzuri ili baba Harry afanye yake. Uchu wa ngono ulimpanda baba yule hasa baada ya kuona tamu wa mtoto yule isiyokuwa na hata alama ya nywele. Alimuweka sawa, akapaka mashine yake mate kisha akaanza kumwingilia Vivian ambaye alijua ni raha ila ilikuwa tofauti kabisa. Alihisi maumivu makali mno kwani ilikuwa mara yake ya kwanza na damu zikaanza kumtoka. Aliuma meno kwa maumivu ila baba Harry hakujali, aliendelea mpaka alipomaliza haja yake ambapo aliposhuka sofa nzima ilikuwa imetapakaa damu. Baba Harry hakujua atamweleza nini mkewe. Vivian aliendelea kulia kwa maumivu aliyokuwa anahisi huku damu bado inachurizika kutokea sehemu zake za siri. Wakati bado baba Harry anajiuliza afanye nini, mara walisikia mlango wake ukigongwa kwa fujo, kitendo kilichomfanya achanganyikiwe kabisa. Ni utangulizi wa stori mpya inayokwenda kwa jina la Binti wa Kahaba, The